Naweza nikamwambia thank you.
Kwa kweli.
Kwa sababu anaweza akawa ndiye bodaboda ghali zaidi Tanzania. Ndio, sizungumzii kwa dharau wala nini.
MZIZE, Hebu iweke sawa hiyo.
Anaweza kuwa bodaboda ghali zaidi, mwenye thamani kubwa zaidi.
MZIZE huyo.
Ametokea huko, amekaa maskani na washikaji, wanavuta vichwa abiria hapa na pale, amejikita kwenye mpira, leo wa dola milioni 1.
Mm.
Sijui kama unanielewa. Kwangu mimi nazungumza kama kitu cha kifahari.
Of course.
Yeah, unamzungumzia labda Diamond ametoka huko Tandale, alafu ana own Rolls Royce.
Mm.
Sijui kama unaelewa hiyo.
Yeah. Mm.
Unajua watu wanaichukulia kimasiara sana, sio kawaida.
Kawaida yani, yeah.
Unajua Davido hawezi kujivuna sana kama Diamond.
Sababu ametokea kwenye maisha ya kitajiri.
Sababu akishua, yeah.
Exactly. Sasa ukitoka from scratch, from zero to hero,
Yeah. Sehemu ambayo watu hawakukutegemea.
Yeah.
hawakutegemea. Kwanza na unazungumza kwamba ametoka maskani, wanakula vichwa na wenzake, ameingia kwenye mpira, amejikita, alafu leo hii tunaweza kusema nenda kulipo zaidi ya milioni 70 kwa mwezi mshahara.
Mshahara.
Leo hii unaweza ukasema ndiye mchezaji ghali wa Kitanzania wa ndani, sababu nje atashindana na Samatta. Unajua bei zake na Samatta zile dola milioni 5, dola milioni 10 hizo bado hatujafika, lakini locally ndio iko hivyo, na kila mtu ameshinda.
Yeah. Ni kawaida ya.
Yanga imeshinda kwa sababu yule mchezaji hawakumnunua kusema labda sijui milioni 500.
Jana na leo. Jana na leo.